Zangu, niseme tu kwanza nawapongeza sana waandaaji, mmeni surprise kwa hili, mmefanya jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa sitegemei. Mmefanya kitu kikubwa sana. Unajua kilichonishangaza ni kwamba yale ambayo tunayazungumza jukwaani sasa hivi ya Samia ndio nimekuja kuyakuta humo practical. Ningelijua mapema ningebeba kabisa na ilani ya uchaguzi nije niwasomee ili muone ala, kumbe nyinyi mmeanza kutekeleza ilani hata kabla ya tarehe 29. Oktoba 29. Tunatiki. Asante sana ndugu zangu. Kwenye ilani yetu ya uchaguzi tumesisitiza sana masuala haya ya elimu ya ujasiriamali na ujasiriamali. Imesisitizwa sana, na sisi wagombea tunalazimika kuifafanua hii vizuri ili tueleweke namna tutakavyoitekeleza kwa kumsaidia mama yetu Samia. Jambo kubwa ambalo linafanywa ni kubadilisha mindset, zile fikra za kusubiri kuajiriwa. Yaani nyinyi hapa mnachofanya, mnapambana na hii fikra ambayo imekuwa ikitutawala sana ya kudhani kwamba lazima tuwe tunaajiriwa tu, kumbe tuna uwezo wa kujiajiri wenyewe. Na hii ni hatua nzuri mmeanza. Nyinyi hapa mnachohitaji sasa ni kuwezeshwa ili mkajitegemee. Bahati nzuri mgeni rasmi leo ni mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi atakuwa na maneno mazuri sana ya uwezeshaji. Sisi tumeahidi, pamoja na kwamba fedha ile ya halmashauri inakuwa chache, ile 10% na nini, tunataka tuwaunganishe pia na taasisi binafsi zinazokopesha. Taasisi binafsi kwa masharti kwamba hatutaki ziwe na riba kubwa. Riba tunataka iwe nafuu, ambayo mtu unaweza ukalipa, na iwe ni riba ambayo rejesho lake litakuwa la heshima. Sio siku tunapeana mkopo tunapeana kwa kucheka, afu siku ya kufanya marejesho tunapigana ngumi. Hivyo mtaani wanaita vimangala. Hapana. Sisi tunataka mikopo ya heshima ndani ya eneo letu la Iringa. Kwa hiyo mimi niwape moyo kwamba hiki mlichoanza nacho ndicho ambacho CCM na ilani yake mwaka huu wanasisitiza sana. Lakini mimi kama mbunge nimekuwa nikijiongeza kwamba pamoja na kuzungumzia sana ukopeshaji wa fedha, mimi ninaamini katika kukopeshwa teknolojia. Kwa namna nilivyo pita pita maeneo haya, maeneo mbalimbali duniani, kuona maendeleo huku na huku na kusoma na nini, nimejifunza kwamba kumbe hata nchi zilizoendelea duniani waliwekeza sana kwenye teknolojia, vifaa vya kufanyia kazi. Kuna makundi hapa nimesikia, kuna wale kundi la kwanza lilikuwa la warembo, wale warembo mpo? Ehe. Sasa wale ukiangalia kuna vifaa wanahitaji, dryer, sijui vingine vinaitwaje? Ehe, wale wanahitaji hivyo vitu. Wale hawataki hela. Wale tukiwapa milioni 2 haziwezi kutekeleza wanachotaka. Wale wanahitaji vifaa vya kufanyia kazi, wanahitaji toolbox iliyokamilika. Ukiwapa wale wanaenda kuanza kazi. Mkuu wa chuo utakuwa shahidi.
Fedha ukimpa mtu inaweza isiende kutekeleza ambacho mmekubaliana, yataanza mambo mengine. Kuna kitchen party hapo, kuna kipaimara, mara msiba umetokea, mara sijui nani anaumwa, fedha haifikii malengo yake. Lakini nyie mnachohitaji ni vifaa. Nimesikia pale kuna wengine wanahusika na upakaji rangi, uongo kweli? Simpo nyie wapakaji rangi? Nyie wapakaji rangi mnachohitaji ni vifaa vya kupakia rangi. Na siku hizi watu hawapaki rangi kwa blashi, watu wana spray tu, uongo kweli? Au sio mkuu wa chuo? Tunahitaji vifaa vya kisasa. Hata kufanya ile mnaita nini, skimming, watu wanafanya kwa mashine. Alafu wana spray rangi. Unahitaji mashine tu zile, siku hizi zinakuwa na compressor sijui ile connection nzima pale ukiangalia kama milioni 1.5, milioni 2 hivi. Bora umletee ile mashine umtie kwenye daftari la marejesho aanze kurejesha fedha ya mashine, lakini umempa mashine. Kwa ukiangalia kila fani mliosomea mnahitaji zaidi vifaa vya kufanyia hiyo kazi. Sasa tu mimi kama mbunge, kazi yangu kubwa ambayo itakuwa kuanzia tarehe 29. Nyie nipeni kula tu, mnachelewa, mnajua. Mnachelewa. Nipeni kura. Tunataka, nitafanya kazi kubwa sana ya kuvutia taasisi za kukopesha teknolojia hapa Iringa. Rafiki yangu mmoja anatengeneza sambusa. Tena nimekutana naye asubuhi tu. Ninanunua sambusa pale kwake, akasema bwana, mimi tatizo langu moja tu, mashine tu ile ya kusagia nyama. Basi ndio anachohitaji yeye. Na ameniambia na mashine moja nimesahau jina, ya kutengeneza lile ganda la nje la sambusa lile. Manda, amesema sasa hivi kuna mashine tu unafanya hivi inatoka kule. Anasema tunaumia sana kutengeneza hiyo. Ameniambia, nikamwambia wewe nipe kula tarehe 29. Nipe kula tu tuweze kurahisisha hayo. Kwa hiyo hayo ndio mambo mazuri yanayokuja. Hayo ndio mambo mazuri yanayokuja ya Dr. Samia. Anakuja na mtindo wa aina yake kwa nia ya kutaka tupunguze hili gap la ajira. Kila mtu ajiajiri afanye kazi yake. Kila mtu akiwa na shughuli yake ya kufanya, makelele yatapungua mtaani. Yatapungua mtaani. Hata ile elimu tunayotaka kuitoa, elimu ya ujasiriamali, mkuu wa VETA, yani ujiandae kisaikolojia. Nitakusumbua sana. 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 Hii kazi iliyofanyika hapa nimethibitisha kumbe wewe una uwezo huo. Maana nilikuwa naanza kupata wasiwasi kwamba hizi program nazo zizungumzia mimi, hizi program itabidi nianze kualika watu kutoka nje ya Iringa. Kumbe wenyewe wako hapa hapa. Iringa tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Ndugu zangu, tukishikamana haya mambo yanawezekana. Ujasiriamali, mimi nilikuwa najaribu kujifunza maana ya ujasiriamali, entrepreneurship. Unajua hii elimu ya ujasiriamali nchini mwetu imeingia taratibu sana. Wakati mimi nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka ya 2017 18 hivi, tulitoa degree ya kwanza ile ya Masters in Entrepreneurship ya kwanza kwa mara ya kwanza 2017. Kwa hiyo tumechelewa sana kuanza kutoa elimu zile za ujasiriamali. Si niko sawa? 17 16. Kwa hiyo hiyo ndio inaanza kutoka elimu ya ujasiriamali. Watu wa kwanza wanaanza kupata shahada ya chuo kikuu ya ujasiriamali. Nikawa mimi napeleleza hivi ujasiriamali ni nini? Kule ilikoanzia kule. Sawa, elimu za ufundi zilikuwepo, hii VETA ilikuwepo tangu sijui mwaka gani ilianza huko? Nadhani 94. Lakini nchi zingine walishaanza mapema sana. Sisi tumekopi mifumo mingine.
Unamfundisha mtu kutengeneza tofali, lakini usipompa elimu ya ujasiriamali umepoteza. Lazima umpe elimu, kwa sababu ile tofali atakayozalisha lazima imbadilishie maisha yeye. Tunataka final product iwe kubadilisha maisha yake. Nchi zilizoendelea wenzetu walishaanza kuwekeza mapema sana. Ule ujasiriamali asili yake ukisoma una misingi kama mitatu hivi. Misingi moja, mpaka ikasema ujasiriamali ni ujasiri. Maana yake, maanake unatakiwa kuwa jasiri unapotaka kuingia kwenye kujitegemea, kujiajiri, kufanya biashara, lazima uwe kwanza nani? Jasiri. Ujasiri wenyewe ni kwamba inabidi uwe unafanya vitu ambavyo wakati mwingine moyo wako unaweza ukawa unakataa hivi, moyo na akili unakataa, lakini mwili unafanya. Ndio wanaita risk taking, eh? Kwa hiyo ni ujasiri, lazima uwe jasiri, uchukue hatua ambayo wakati mwingine wewe mwenyewe moyo na akili vinakataa kufanya. Na ndio unaona wafanyabiashara wakubwa wanafanikiwa. Nyie mnamjua yule mdogo wangu, si ndio? Si mnamfahamu? Si mjasiriamali yule?
Vunja bei. Vunja bei.
Fred mnamjua. Ana ujasiri ndani yake, ndio maana ameweza kufanya zile biashara. Katika hali ya kawaida huwezi kufikiria kwamba mtu anaweza akauza nguo nchi nzima, wakawa wanavaa nguo anauza mtu huyu mmoja. Wewe unaona kitu cha kawaida? Wewe na maduka kila mkoa, umekaa tu hapa Iringa hivi, alafu yanauzwa jinsi zinauzwa Kigoma, zinauzwa Mwanza, zinauzwa Moshi, wewe uko hapa. Nani unaweza hiyo kama wewe una ujasiri? Kwa hiyo kitu cha kwanza uwe nani? Jasiri. Kitu cha pili, msingi wa pili, ubunifu. Lazima uwe mbunifu. Hii kazi mnayofanya, mmeamua kuingia kwenye biashara, ubunifu ni muhimu mno. Nimewapeni mfano wa Fred ili mjue. Alianza na duka moja, la pili, leo hii ana maduka 31 nchi nzima. Kila mahali ukienda Zanzibar, wapi, sijui huko huko maduka yapo. Lakini ameweka ubunifu wake kwenye biashara yake. Ameweka ubunifu wake. Ameweka ubunifu kwa maana ya kwanza anasimamia maduka yote, ana uwezo akishika tu simu yake hivi anakwambia duka la Kigoma sasa hizi wameshauza suruali 10. Lakini anajua namna ya kukamata masoko. Wakati anafungua duka la Kigoma watu wakamwambia unaenda kule kumuuzia nani Kigoma, wakati kule maduka yapo. Kumbe mwenzao alitegesha. Mama Samia ametengeneza pale kivuko cha Kalemie cha kwenda Kongo. Kumbe mwenzao alishaenda Kongo akatengeneza wateja, akawaambia mwe mnapita pale kwenye kivuko cha Samia mnakuja Kigoma, mimi nawauzia suruali za jinsi. Kwa hiyo akafanya ubunifu, akatengeneza ruti yake. Wateja wake wengi wa Kigoma, wa Kigoma wanatoka Kongo, DRC Kongo. Mmenielewa? Na wanaofuatia ni wa Burundi, alafu ndio wanafuatia wenyewe wazawa. Unaona ubunifu? Katengeneza mfumo wake, katengeneza wateja wake, anafanya biashara. Lakini ubunifu kwenye bidhaa, nyinyi mnadili sana na bidhaa hizi mnazotengeneza, kutia vikorombozo ambavyo wateja wanavitaka, si ndio? La tatu, msingi wa ujasiriamali uko kwenye usimamizi wa fedha. Ile fedha ile unayoingiza, alafu mwisho unapata faida, unaisimamiaje faida, unaigaweje gaweje mpaka ikufanye wewe ikubadilishie maisha. Ule ni msingi mkubwa sana wa ujasiriamali. Unahitaji elimu kujua namna ya kusimama na fedha yako, la sivyo utaishia kuwa na fedha, utawekeza fedha, mwisho utaishia huna fedha. Mmenielewa nilichosema? Niliona niwape hiyo shule ndogo ili muelewe kwamba jamani, tunatakiwa tutoke hapa tulipo twende mbali zaidi. Na mimi kila mahali ninakopita nawaambia, sisi kwa muda wote huu wa uongozi wetu tutajitahidi kufanya kazi ya kuwaelimisha wajasiriamali. Walioanza ujasiriamali tunataka watoke katika hali duni waende katika hali bora zaidi. Walio ambao hawana kabisa Shughuli ya kufanya, twende tuwapeleke kwenye elimu ya ujasiriamali kama hizi mnazofanya nyie, tuwape mafunzo wajitegemee, tuwaunganishe na taasisi za fedha, tuwaunganishe na taasisi za kukopesha teknolojia ili waweze kujitegemea. Hapo vipi? Hayo ndio mambo mazuri ya Dr. Samia yanayokuja. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nimesema sana. Kutoka hapa kuna bidhaa nataka nizinunue pale. Kwa hiyo mwenyekiti, si unaruhusu tununue? Kwa hiyo nitanunua bidhaa hapo kama za 100,000 hivi.